Nyumbani kwa Mr. IT, jasusi AAA kaingia na mstoko wake mzito ni kujipa maswali kadhaa. Je, kwa nini KP amekuja huku haraka ingawa hali yake ilikuwa ni mbaya kwa kiasi kikubwa pale hospitali? Muda huo mwenye uamuzi wa kupasuka ukweli kuhusu mwanaume aliyembaka Zebu ni Mr. IT. Haitoshi, kuna mgogoro mkali wa kimapenzi baina ya hawa fahari wawili. Hivyo hapa kuna mambo mawili. Aidha Mr. IT kufichua ukweli kwa sababu zake binafsi ili Nora asiwe upande wa KP, au wao wawili kujadili mada ambayo itampoteza Nora asijue kinachoendelea. Anyway, awali ya yote nipo na hoja isiyo na majibu kupitia fakti ifuatayo, just nisikilize kwanza. Tumemwona Nesi akiwa anapambana kukusanya shahidi kadhaa na kutaka kujua ukweli kuhusu mambo kadhaa kutoka kwa KP. Licha ya hayo, amekuwa namba moja kushiriki kumpa msaada kama jinsi ambavyo nilikupa analysis kuwa huyu Nesi huenda ndiye aliyekuwa ameibeba hiyo simu kwenye previous episode, na kwa mujibu wa tukio hilo wengi wakasema huenda ndiye, na baadhi ya watu wengine wakayatoa maoni yao kwamba huenda ni mtu mwingine. Sasa Joka na Opicha wametumwa kuja kuhakikisha kwamba wanaipata simu ambayo imechukuliwa na Nesi, na ili kumpata inaweza kuwa ngumu kidogo kwa sababu Nesi ameshafuata nyayo za KP kujua kaelekea kwa Mr. IT kufanya nini. So kama Nesi akaviziwa na kupokonywa simu ile, maana yake game inakuwa ni zero kwa upande wa KP, japo sijui kama wataweza kutoa password au nywila kwenye simu bila ya kuflash, na wakiflash kila kitu kinakuwa kimetoka. Hivyo kama wataliweza hilo la kutoa password bila kuflash, basi ushahidi utapatikana, ila kama hawataweza kupata vyote, either simu au kutoa password, basi wanaweza kumteka Mzee Likoma na kuomba simu ifike haraka kwao, kwa maana ya upande wa Don Kisai mara moja, ikiwa haina password. Hivyo KP atakuwa na ulazima wa kufanya njanja ya aina yoyote ili kufikisha simu ambayo huenda ina ushahidi ama haina ushahidi kwa kumchezea game. So na kama akicheza mchezo mbaya, huenda Mzee Likoma tukampoteza katika hii series, but kwa sababu dhumuni kubwa la Don Kisai ni kushinda na hataki game iwe draw. And mbali na hayo, mlengo mkubwa ni kukupatia fact juu ya swali ambalo ninalo. Je, Sheila Kipenzi yupo wapi? Mbona haonekani katika game? Au ni missing moments inatengenezwa, yani kipindi fulani cha kumisi mtu then akarejea kwa kishindo kizito kama cha Wakoma? Na kama ni missing moments, kwa nini Nesi awe kachukua uhusika fulani wa Sheila, ingawa ili utambue lazima utumie akili ya ziada kwa namna moja ama nyingine, huwezi ukaelewa. Anyway, tuachane na hilo. Nafikiri unaweza kudrop comment yako ili kupata mwanga wa kujua Sheila yupo wapi na kwa nini haonekani katika harakati ambazo zinaendelea. Ila nadhani muda mzuri wa kumnasa Kisai wa kupata ushahidi namba 2 ulikuwa ule ambao alikuwa amempigia simu Zebu na kumtisha hapo nyumbani. Hivyo Zebu kama alitumia akili ya ziada angepaswa kurekodi sauti ile iwe kama ushahidi namba 2 kwamba Kisai alinipigia simu na kunitisha katika ABC, si ndio eh? But sijajua kama itakuwa ni hivyo, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinatarajiwa ni ile sauti kuweza kunaswa, kwa sababu alizungumza mambo nyeti mazito ambayo yana vitisho na ushahidi mzuri sana. Anyway, nadhani kwa leo hayo ndiyo yanaweza kukunua bongo wako kwa mujibu wa matukio yalivyo. Thus unaweza kuona kama ni short sana, lakini kwa mujibu wa jinsi ambavyo mambo yanaonekana ndivyo ambavyo nitakusafisha ubongo wako. Series ikiwa inanoga zaidi, basi maarifa ya kukusafisha ubongo huwa yanakuwa ni makubwa, lakini ikinoga kidogo basi inakuwa ni hivyo. Karibu Kibox Media na Timothy Film, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yatakuja kutokea kwenye next episode ya Plan B series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino Mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakusafisha ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tusonge mbele. Huyu nesi nina wasiwasi huenda ni polisi mpelelezi, kwa sababu nashindwa kupata majibu. Shahidi zake anazozikusanya, mlengo wake mkubwa ni upi?
Na kwa nini kalivalia njuga swala hili ingawa haoneshi kushirikiana na mtu yeyote yule? Na kama akifika nyumbani kwa Mr. IT kwenye eneo ambalo lina kamera nyingi na ulinzi wa kutosha, hawezi kuonekana? Muda huo huruma yangu imekuwa kubwa zaidi kwa Zebu kutokana na kutoneshwa kidonda and sio leo wala kesho Nora kuja kutambua jambo hilo, labda kwa kuwa hii ni plan B, basi anaweza kujua KP ndiye mbakaji ama ndiye aliyembaka Zebu, na hatimaye Nora akasalia upande wa Mr. IT. Nimecheka sana baada ya kumwona Opiche akiwa katika hali yake ya kupoteza kumbukumbu, anamwambia mkewe Nora, twende chumbani tukatafute mtoto, tena kwa ishara. Finally, nikuache na swali, huyu nesi wewe umefikiri kuwa ni nani? Umewaza nini juu ya huyu nesi? Drop comment yako, wanafamilia Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na swali lako na maoni ambayo utatoa. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, haisomeki, haieleweki, basi itafutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Bye.